Na tunakuahidi ushirikiano mkubwa katika majukumu yako. Nisiseme mengi, niseme yangu machache ni hayo. Naomba sasa nikukaribishe uzungumze na wananchi wa kata ya Lukozi. Karibu sana Mheshimiwa Mbunge. Mheshimiwa Mbunge oye!
Lukozi oye! Lukozi safi! Lukozi oye! Ngundei oye! Kingo oye! Ndabwa oye! Mgwashi oye! Mheshimiwa Diwani kata ya Lukozi, Mheshimiwa Diwani viti maalum tarafa ya Mlalo, ndugu mwenyekiti wetu wa chama kata ya Lukozi, katibu wa chama kata ya Lukozi, ndugu wananchi wa kata ya Lukozi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wa wananchi, kwanza tuwashukuru kwa kutenga muda wenu kuja kujumuika nasi mchana huu wa leo. Lakini nami niungane na Mheshimiwa Diwani kuomba radhi kwa kuchelewa kidogo. Kwa hiyo naamini mmeshatusamehe. Maana washamba wagamba mti azumbe ni ashia wiyeye. Mia kichewa sio mti. Ndugu wananchi, baada ya salamu hizo za pongezi za udhuru wa muda, naomba niwapongeze sana kwa namna ambavyo mnashiriki katika hatua mbalimbali za maendeleo. Ni hakika tumesogea kutoka hatua ndogo kwenda hatua kubwa. Lakini kipekee nimpongeze sana Mheshimiwa Diwani kwa msukumo mpya ambao ameuongeza tangu amechaguliwa kuwa diwani wa kata ya Lukozi. Ninawaomba mumpigie vigelegele na makofi. Kwa kweli amedhihirisha kwamba usajili huu wa dirisha dogo haukuwa na makosa. Nimetoka kumfananisha na mchezaji mmoja wa klabu ya Simba anaitwa Baleke. Amesajiliwa dirisha dogo lakini anafunga magoli kweli kweli. Ndiyo diwani wa Lukozi. Lakini pia nimemfananisha na mchezaji wa Yanga anaitwa Musonda. Lakini pia na mwingine anaitwa Mamadou Doumbia ambaye mpaka leo hajacheza hata mechi moja. Lukozi oye! Lukozi safi! Ndugu wananchi, kwanza nianze na hili la maji ambalo Mheshimiwa Diwani amelizungumza. Nataka niwaambie na nikiri kwamba tatizo hilo nalijua, nalifahamu vizuri. Tena sio kulifahamu vizuri kupitia risala, hapana. Nimefika mpaka kule Hambalawei maji yanakozalishwa. Nakumbuka tulikuwa na mwenyekiti na baadhi ya wajumbe wengine na mzee yule alikuwa anaitwa mzee nani? Awadhi. Tulikuwa